Hii ni Mtoro TV.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على هذا النبي الأكرم، صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم، وتكرمنا بنور الفهم، وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. أما بعد، Ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa hii ya kitabu cha Riyadhus Salihin, kitabu kilichoandikwa na al-Imam an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi. Mlango tunaoendelea nao ni mlango wa 244 ambao al-Imam an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi ameupa anwani inayosema Kitabul Adhkar. Ni kitabu kinachozungumza kuhimiza na kuwakumbusha watu juu ya fadhila na umuhimu wa dhikri. Katika mlango huu Imamu Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi atagusa mambo mbalimbali yanayohusiana na dhikri, aya zilizohimiza katika kuleta dhikri, faida atakazozipata mtu anayefanya dhikri, lakini pia ujira na malipo makubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka kwa wale wenye kufanya dhikri. Yote haya tutayasoma katika kitabu hiki, na kama ilivyo kawaida al-Imamu Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi katika kila mlango huwa anaanza kwa kutaja aya za Qur'ani zinazohusiana na mlango huo, kisha anakuja kutaja hadithi sahihi kwa mujibu wa daraja za hadithi, ikianza na muttafaqun alayhi, hadithi iliyopokewa na Bukhari na Muslim, kisha atakuja hadithi iliyopokewa na Bukhari peke yake, kisha hadithi iliyopokewa na Imam Muslim, na kisha hadithi zilizopo katika kitab au kutub as-sunna au kutubu sita. Kwa mtiririko huu ndivyo alivyokiendeleza kitabu hiki au mlango huu tunaosoma leo. Kitabu al-Adhkar na dhikri inayokusudiwa hapa kama wanavyosema ahlul ilm ni adhikru bil lisan, ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ulimi wako, bil alfadh ad-dallati ala tasbihi wat-tahmidi wat-tamjid, kwa kutumia matamko au maneno ambayo yanajulisha juu ya kumtakasa Allah Subhanahu wa Ta'ala, au matamko yanayojulisha juu ya kumhimidia na kumsifu Mwenyezi Mungu na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, au kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizo ndizo adhkari alizozikusudia al-Imam an-Nawawi rahmatullahi ta'ala katika mlango huu. Aya ya kwanza anayoitaja Imam an-Nawawi ni aya iliyopo katika suratu Al-Ankabut.
Aya namba 45. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala dhikrullahi akbar, na utajo wa Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi. Wala dhikrullahi akbar ay dhikrul abdi rabbahu afdal min kulli shay. Mwanadamu anapokaa kumtaja Mola wake kwa tamko lolote, iwe Allahu akbar au aseme la ilaha illa Allah au aseme subhanallah au aseme ya Latif, tamko lolote katika matamko yanayojulisha utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwanadamu akilitaja tamko hilo, Mwenyezi Mungu anasema akbar, hilo au hiyo ni ibada kubwa kabisa, au hilo ni tendo kubwa, min kulli shay, kulikoni kitu chochote kile ambacho angejishughulisha nacho. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Al-Baqara aya ya 152 anasema fadhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfurun, nitajeni, fadhkuruni, nitajeni, au bitaat fi raha, nitajeni, nikumbukeni kwa kufanya utiifu katika wakati ambao mambo yenu yako sawasawa. Adhkurukum, nami nitawakumbuka kwa kuwasamehe makosa yenu au kuwafariji katika kipindi cha matatizo na changamoto mtakazokuwa mmezipata. Hii pia ni aya ya Mwenyezi Mungu, ipo katika Suratul Baqara kama tulivyosema, nambari ya aya ni 152. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitaja katika Suratul A'raf aya ya 205. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna aljahri min alqawl bilghuduwi wal asal wala takun min alghafilin. Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamkhutubu Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia anawaambia watu wengine katika waumini, kama ilivyo khitabu linnabii khitabu liummatihi, kama wanavyosema watu wa usulul fiqhi, kwamba anachoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam basi hiko pia wanaambiwa wafuasi au waumini walio katika umma wake, muda wa kuwa halijatokea tamko la kuhusisha jambo hilo kuwa ni jambo maalumu linalomuhusu mtume peke yake. Kwa hiyo katika hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wadhkur rabbaka fi nafsika, mtaje Mola wako katika nafsi yako. Wadhkur rabbaka fi nafsik, mtaje Mola wako mlezi, fi nafsika, katika nafsi yako, bimaana mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siri, tadarruan, hali ya kuwa mwenye kujidhalilisha na kujinyenyekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa khifatan, na ulifanye jambo hilo kwa hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii mwanzo imeshikamana na amri tatu. Jambo la kwanza, adhikru sirran, kumtaja Mwenyezi Mungu kwa siri. Lakini pili, utajo huu unaofanya kwa Mwenyezi Mungu kwa siri huo unafanywa tadhallulan, hali ya kuwa ni mwenye kujidhalilisha na kujinyenyekeza kwake, kwamba unapomtaja Mwenyezi Mungu, unapoleta dhikri, moyo wako uwe umejaa unyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa khifa, lakini pia uwe unaogopa na kumhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala akataja tafsiri ya haya aliyoyasema huku nyuma, Kwamba wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan duna aljahri min alqawli, pasi na kudhihirisha maneno. Aya hii imekuwa baadhi ya wakati ikileta mijadala katika makundi ya watu katika jamii yetu, katika dini. Lipo kundi linachukua aya hii kama dalili ya kwamba haifai kufanya dhikri kwa sauti. Mwenyezi Mungu anasema wadhkur rabbaka fi nafsika, tena dunal jahri min alqawli. Sawa sawa, kwamba nyiradi zinazofanywa kwa siri, kwa sauti zimeenda kinyume na maelekezo ya Allah katika Qur'an, kwa hujja na dalili ya aya hii, na aya imejieleza hivyo. Lakini kundi lingine linasema ni kweli, si kwamba hiyo aya hatuijui au haijafahamika, lakini aya hiyo ni Makkia, ni aya iliyoteremka katika mji wa Makka, na aya hii imeteremka katika kipindi ambacho Waislamu hawakuwa na uhuru wa kufanya ibada zao kwa uwazi kutokana na hofu ya usalama iliyopo katika mji wa Makka. Mfano wa aya hii ni sawa na aya inayosema wala tajhar bisalatik, na wala usiitangaze swala yako. Je, uharamu uliopo katika kufanya dhikri kwa wazi kwa mujibu wa aya hii ndio tuubebe uharamu huo huo wa kuswali kwa kuonekana? Kwamba pia kuswali hivyo watu wakiingia msikitini wakaonekana pia ni haramu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wala tajhar bisalatik, wala usidhihirishe sala yako. Sawa sawa. Kwa hiyo wala tajhar bisalatika ni aya makia, kipindi kile ambacho Waislamu hawana fursa ya kufanya masuala ya kiibada kwa wazi, na wakifanya wamehatarisha maisha yao. Na aya wadhkur rabbaka fi nafsika ni hivyo hivyo pia ni aya makia iliyokuwa au inayobeba maana mfano wa maana za aya wala tajhar bisalatik. Sawa sawa. Marumbano yapo katika maidani hizo, lakini kila upande umefafanua mambo yake kama hivyo tulivyoeleza. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna aljahri min alqawl bilghuduwi wal asal, katika kipindi cha asubuhi na kipindi cha jioni, kwamba adhkari zifanywe katika nyakati zote, na dhikri ndiyo ibada ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hakuipangia utaratibu maalum. Dhikri mtu anafanya akiwa anatembea, akiwa amekaa kitako, akiwa amelala, akiwa katika mazingira yoyote anaruhusiwa kufanya dhikri, isipokuwa katika maeneo ambayo sheria imekwenda kuyakataza kwamba hapa hapatakiwi kufanya dhikri, kama chooni na maeneo mengine ambayo yamekatazwa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akamfafanulia Mtume sallallahu alaihi wasallam bilghuduwi wal asal, dhikri hizi uzifanye katika mtiririko huo kwa siri, kwa udhalilifu, kwa hofu, uzifanye bilghuduwi wal asal, asubuhi na jioni. Wala takun minal ghafilin, na wala usiwe miongoni mwa wenye kughafilika na utaji wa Mwenyezi Mungu. Kwa Muislamu haifanani kwake kuwa kuanzia asubuhi mpaka jioni hajakaa akamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, si jambo linalomwelekea na kumnasibu Muislamu. Muislamu wakati wake wote anatakiwa amtaje Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika kila eneo analokuwa amekaa.
Allah Subhanahu wa Ta'ala akataja tena katika Surat Al-Jumaa aya ya 10, wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun, na mtajeni Mwenyezi Mungu kwa wingi. Wadhkuru llaha kathiran, na mtajeni Mwenyezi Mungu kwa wingi, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Kwa hiyo dhikri inahitajiwa ifanywe kwa wingi sana. Umeweza kufanya adhkari mara 100, subhanallah mara 100, mara 1000, mara 10,000, ni katika majambo yanayotakiwa sana kwa Muislamu. Lakini aya iliyopo katika Surat Al-Ahzab aya ya 35, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat was sadiqina was sadiqat was sabirina was sabirat wal khashi'ina wal khashi'at wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat was saimina was saimat wal hafidhina furujahum wal hafidhat wadh-dhakirina Allaha kathiran wadh-dhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja mapote na makundi ya watu katika ibada tofauti, akijumlisha au akijumuisha na kuweka sawa kati ya wanamume na wanawake, na kwamba malipo yao pia yatakuwa sawa sawa kati ya wanaume na wanawake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, duna tafdhil, bila ya kuwabadilishia au kuwafadhilisha au kufanya upendeleo wa kijinsia kwa watu wa aina yoyote. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, innal muslimina wal muslimat, hakika Waislamu wa kiume na Waislamu wa kike, wal mu'minina wal mu'minat, na waumini wa kiume na waumini wa kike. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja Waislamu na ametaja waumini kuonesha mu'min na Muislam ni vitu au watu wawili tofauti, ni watu wawili tofauti. Anaweza mtu akawa Muislam lakini sio mu'min, ila haiwezekani mtu akawa mu'min alafu asiwe Muislamu. Sawa sawa. Iman ni daraja ya juu, chini yake ndo kuna Uislamu. Muislamu ni yule aliyetamka shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Huyu ni muslim, lakini bado hajawa mu'min. Mu'min ni yule ambaye hili neno la ashhadu an la ilaha illa Allah, nimeshuhudia kwamba hapana mola wala mamlaka yenye kunyenyekewa na kutiiwa kwa haki katika huu ulimwengu isipokuwa mamlaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kisha akaamini kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wa Allah aliyefikisha dini iliyokamilika ya Uislamu. Aliyetamka maneno haya akiyaingiza sasa katika mfumo wake wa maisha, hii ashhadu an la ilaha illa Allah akiingiza katika maisha, ikawa neno alilolisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amri aliyoitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitekeleza katika ulimwengu huu pasi na kutaka ridhaa ya mtu yoyote. Likifika jambo linamuhusu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwake yeye anasimamisha kila kitu, kwake yeye anavunja mamlaka ya watu wote, inabaki mamlaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu wa namna hiyo anatoka katika ile daraja ya Uislamu, anapanda anaingia katika daraja ya uumini.
Ikawa mtu huyu anachokula anakitafuta faa au hakifai, anachochuma, anachouza, anachonunua, anachokitenda katika maisha yake yote, kwanza anakitazama usahihi wake, kinamridhisha Mwenyezi Mungu, hakimridhishi. Kikiwa kinamridhisha anafanya, kikiwa hakimridhishi anaacha. Akiwa anaishi hivyo, anaambiwa hivi sasa amekuwa mu'min. Sawa sawa, eh? Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajibu au akamwambia Mtume awajibu wale mabedui waliomfuata Mtume wakijinasibu kwamba wao ni waumini. Qalatil a'rabu amanna, wamesema mabedui kumwambia Mtume tumeamini. Qul lam tu'minu, waambie we Muhammad, lam tu'minu, nyinyi bado hamjawa waumini. Walakin qulu aslamna, bali semeni sisi tumeshasilimu. Walamma yadkhulil imanu fi qulubikum, kwa sababu imani bado haijaingia katika nyoyo zenu. Imani ni matendo, kutenda, kuyaishi yale uliyoyatamka kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Maana yake sitauza isipokuwa kile ambacho Allah amekiridhia na kinafaa kuuzwa. Sitanunua isipokuwa kile ambacho Allah amekiridhia kinafaa kununuliwa. Sitakisema isipokuwa kile ambacho Allah amekubali nikiseme. Sitakitii na kukifuata kile ambacho Allah amekataza nisikifanye. Sasa ukiishi haya ndio umesema la ilaha illa Allah. Maana yake ni hiyo. Na hii maana ndiyo iliyokuwa ikileta mgogoro kwa Makuraishi. Makuraishi walifahamu kwamba ukisema tu la ilaha illa Allah maana yake umejitia kitanzi. Kuanzia hapo hautakuwa na mamlaka na utashi binafsi wa kuyafanya unayoyataka wewe. Maana yake umejisalimisha sasa na umeingia katika mkataba kwamba nitakachokifanya ni kile pekee anachokihitaji na kukitambua na kukikubali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wao tayari wana masanamu, wanayaamini hayo, wana kaida na ada na desturi zao ambazo walishazizoea. Kudhulumiana ilikuwa ni mchezo wao wa kawaida. Uishi wale wenye mamlaka kuishi kibabe kwa kuwapokonya na kuwadhulumu wale wasiokuwa na mamlaka, ilikuwa ni vitu vya namna hiyo. Ulevi na mambo mengineyo, zinaa, riba na vitu vya namna hiyo vilikuwa vimetapakaa. Sasa wakafahamu kwamba ukisema la ilaha illa Allah maana yake umeagana na hayo yote. Sasa kwao ilikuwa ni ngumu hilo, tumeelewana eh? Ndipo wakawa wanasita kuingia katika Uislamu kwa sababu walielewa muktadha wa Uislamu ni kitu gani. Kwa hiyo Muislamu yule aliyetamka tu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, huyu ni Muislamu, sio mu'min. Ili awe mu'min atafsiri ile la ilaha illa Allah kwa matendo yake na ayaingize katika mfumo mzima wa maisha yake. Sawa sawa. Ndio maana kila unapoona Mwenyezi Mungu ametaja waumini, anataja na matendo yaliyo mema. Wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihat. Sawa sawa eh? Wattini wazaitun wa turi sinin wa hadha albaladi alamin laqad khalaqna alinsana fi ahsani taqwim illa thumma radadnahu illa alladhina amanu wa amilu salihat. Sawa sawa. Kwa hiyo kila alipotaja Mwenyezi Mungu imani anaambatanisha na matendo yaliyokuwa mema, kwamba Uislamu, imani ni matendo, vitendo vyako ndio vinakupeleka katika imani. Lakini Uislamu ni kule kutamka la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya akasema innal muslimina wal muslimat, hakika Waislamu wa kiume, wal muslimat, na Waislamu wa kike, wal mu'minina wal mu'minat, na waumini wa kiume na waumini wa kike, walqanitina walqanitat, na wanyenyekevu wa kiume na wanyenyekevu wa kike, wasadiqina wasadiqat, na wakweli wa kiume na wakweli wa kike, wasabirina wasabirat, na wenye subira wa kiume na wenye subira wa kike, walkhashiina walkhashiat, na Wenye hofu wa kiume na wenye hofu wa kike. Walmutasaddiqina walmutasaddiqat, watoa sadaka wa kiume na wa kike. Wasaimina wasaimat, na wenye kufunga wa kiume na wa kike. Walhafidhina furujahum walhafidhat, na wenye kuzihifadhi, kuzitunza, kuzichunga tupu zao wa kiume. Walhafidhat, na wenye kuzihifadhi tupu zao wa kike. Wadhakirina Allaha kathiran, na wale wenye kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi wa kiume. Wadhakirat, na wenye kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi wa kike. Wote hawa aadda Allahu lahum maghfira, Mwenyezi Mungu amewaahidi kuwasamehe makosa yao, wa ajran adhima, na kuwapa ujira uliokuwa mkubwa. Kwa hiyo kila wenye sifa hizi zilizotajwa hapo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameahidi kuwapa ujira uliokuwa mkubwa. Mahalu shahid, wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima. Sawa? Aya ya mwisho katika mlango huu, Imamu Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi ameitaja aya iliyopo katika Suratul Ahzab aya ya 41 na 42, Mwenyezi Mungu aliposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kuwa mmeamini, udhkurullaha dhikran kathira, mtajeni Mwenyezi Mungu utajo uliokuwa mwingi, wasabbihuhu, na mtakaseni, bukratan wa asila, asubuhi na jioni. Aya hizi zote zinahimiza, kusisitiza na kumtaka Muislamu aishi katika mfumo wa kutaja jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala katika vipindi vingi vya maisha yake katika huu ulimwengu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie nasi tuwe ni katika hao wenye kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Baada ya kumaliza kuzitaja hizi aya, Imamu Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi anaingia kuzitaja ahadith kama tulivyoeleza katika mtiririko wa hadithi anaotumia Imamu Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi. Hadithi ya kwanza anaitaja hadithi ya Sayyidina Abu Huraira. Hadithi hii ni hadithi ya 1408 katika kitabu hiki. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi fi ad-darain amin. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kalimatani khafifatani ala al-lisani thaqilatani fil mizan habibatani ila ar-rahmani subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim, muttafaqun alayhi. Hadithi hii ambayo inapokewa na Sayyidina Abu Huraira, na Abu Huraira jina lake ni Abdurrahman ibn Sakhri. Abdurrahman ibn Sakhri, huyu bwana kabila lake ni Ad-Dausi, ametoka katika kabila la Daus, asili yake ni katika nchi ya Yemen. Sayyidina Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu aslama ama Khaybara, alislim katika mwaka ambao ilitokea vita ya Khaybar, ambao ni mwaka wa 7 wa Hijra. Mwaka wa 7 wa Hijra. Kuishi kwake na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukuwa kipindi kirefu, bimaana yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuishi pamoja hakuchukui zaidi ya miaka 5. Sawa? Lakini kipindi hiki kifupi Sayyidina Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu amekuwa ni katika jumla ya wapokezi wa hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuliko sahaba mwingine yoyote. Sawa sawa. Na hili kama tunavyolisema mara zote si jambo la ajabu, sio jambo la ajabu. Dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Sawa sawa, hiyo ni fadhila ya Mwenyezi Mungu anampa amtakaye, tofauti na wanavyodai jamaa wa Kishia kukosoa kwamba Waislamu wa Kisunni ni waongo sana, eti Saidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu aliyeishi na Mtume kabla Mtume hajapewa utume mpaka anakufa Mtume, zaidi ya miaka 30 yuko pamoja na Mtume, amezidiwa kusikia maneno ya Mtume na mtu anaitwa Abu Huraira. Si jambo la ajabu. Sawa, wao wanaona ajabu, lakini si jambo la ajabu. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndio anayekadiria na yeye ndio anayepanga mambo. Na mara zote huwa tunatoa mifano ya wazi mingi tu katika maisha yetu ya kawaida, lakini pia katika historia za watu waliotutangulia huko nyuma. Maisha ya kawaida tu, baba anaweza akawa umri wake toka amekuwa amefikia utoto wake huko mpaka amefika anamzaa mwanae, hadi anafika baba yule miaka 80 bado ni maskini, zingine anaishi katika kijumba cha kupanga au yuko huko kijijini porini huko, lakini mtoto aliyemzaa akaja akawa tajiri mkubwa tu. Mbona hatushangai kwamba huyu mzee amefika miaka mingi duniani hapa, akafika siku nyingi duniani, lakini mbona amekuwa maskini? Mwanae kaja juzi juzi tu ana miaka 25 tu, miaka 30, mtoto amekuwa tajiri, baba mtu bado yuko maskini. Utamwambia baba alikuwa mzembe? Ha? Dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadlil adhim. Lakini pia ukirudi nyuma huko tunamkuta na kumsoma Sayyidina Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu ni kijana mdogo sana, ni mtoto. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anakufa, Abdullah hajatajawaz, hajavuka miaka 10, hajavuka mpaka anashika ukhalifa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Abdullah hajafika miaka 15, ila ilikuwa Sayyidina Umar akikaa katika ile baraza la mawaziri, kawaita masahaba wakubwa juu ya kushauriana jambo muhimu katika umma, katika dola ya Kiislamu, na yule mtoto naye anakuwa pembeni, Abdullah ibn Abbas. Wakasema baadhi ya masahaba kumwambia Sayyidina Umar kwamba vipi huyu kijana anashiriki katika vikao hivi ambavyo tunakaa watu wazima, wakati nasi tunao watoto wetu wenye umri kama huu au zaidi ya huyu, hatuwaleti katika baraza na eneo muhimu kama hili. Umar akawaambia hapana, huyu mtoto ana maarifa makubwa sana, saa nyingine anaweza kutuzidi sisi, kwa sababu Mtume alimwombea dua, Allahumma faqihu fi din wa'allimhu at-ta'wila wat-tafasir. Kwa hiyo kijana ana maarifa makubwa. Wakasema wampe mtihani kwamba Surat Al-Fath, idha jaa nasrullahi wal-fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Ilikuwa ndiyo mtihani aliyopewa Sayyidina Abdullah. Sawa. Sayyidina Umar akamwambia, nyinyi mnasemaje kuhusiana na hii aya, hii sura? Masahaba wakasema kwa mujibu wa uelewa na upeo wao na ufahamu wao kwamba aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura hii Anatoa bishara kwamba Uislamu utaenea na kuifika maeneo mbalimbali, na ukifika wakati wa kuenea kwake, maana yake ufumbuzi ule utakuwa uko wazi katika umma. Idha jaa nasrullahi wal fath, utakapokuja nusra ya Mwenyezi Mungu na ushindi, utawaona watu wakiingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi. Wakatafsiri kama ilivyo sura. Omar akauliza, mmemaliza? Naam. Kijana wewe unasemaje? Yeye akaja na tafsiri nyingine kabisa, akaambia wazee, hii sura hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba muda wa kuishi mtume katika hii dunia umefika ukingoni, kwa maana nusra imekamilika na ushindi umeingia, hivyo Muhammad hatakuwa na nafasi tena kuendelea kuishi katika hii dunia. Wakaulizana baada ya hii sura kushuka alikaa muda gani? Hakufika hata mwaka. Mnasemaje kijana? Asimwacheni huyu bwana, upeo wake ni mkubwa sana. Tumeelewana? Sasa hilo halina maana kusema sasa wewe Abubakar, wewe Umar umekaa na mtume miaka zaidi ya 30 na kushinda akili mtoto huyu mdogo. Tumeelewana? Haijulishi hivyo. Na vipawa havipimwi kwa zaman, kwa muda. Mwenye kipaji anaweza akafanya mambo makubwa katika wakati mdogo sana. Jambo anaweza akalifanya jambo lililokuwa kubwa sana kwa wakati mdogo kwa sababu ya kipaji alichonacho. Tumefahamiana? Ndio wakati mwingine hata wale wanaoshiriki masuala ya mipira, wa mwalimu anatazama, kuna watu wamepewa dakika 90, lakini anatazama akaona hapa naweza kwenda kumfanyia kazi yangu mtu fulani, akaingizwa dakika ya 85 na akaenda akabadili matokeo katika wakati ule kutokana na kile kipaji, uwezo. Tumefahamiana? Kwa hiyo mwenye kipaji hahitaji muda mwingi sana. Kipaji ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia nacho mtu, anaweza akafanya jambo lolote katika wakati ambao wengine wameshindwa kufanya hayo, na hilo ndio ambalo tunaliona kwa Saidina Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu arda. Na Saidina Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa min ahli suffa, ni katika jumla ya wale watu ambao walikuwa wakiishi katika kitengo au kituo cha wasiokuwa na uwezo, sawa, ambacho kilikuwa katika msikiti. Min ahli suffa, maskini. Kula yake ilikuwa inategemea msikiti, kwa maana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama kiongozi mkuu awafikirie wao watakulaje, na walikuwa watu wengi zaidi ya watu 200 kama wanavyotaja baadhi ya ahlul ilm, min ahli sufa. Kwa hiyo muda wote alikuwa kulala kwake ni katika msikiti, kula kwake ni msikitini, lakini pia hata kuvaa kwake ilikuwa msikiti ndio ufikiri namna ya kuweza kuwasaidia na kuona wanapata hivyo vitu. Tumeelewana? Na hayo ni majukumu ya taasisi ya msikiti kutambua hali za watu na kupanga mkakati wa kuweza kuwasaidia. Sawa sawa, eh? Na anaipokea hadithi hii Saidina Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani. Haya ni maneno ya Mtume, maneno yaliyotengenezwa katika ufundi wa kilugha. Watu wa lugha wanasema, kwa wale wanaosoma balagha katika badia, maneno yamekuja katika mfumo wa sajaa, kwamba maneno ya mwisho yamefatana, kwamba Mtume alitaka kila neno liishie na alif na nun. Kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani inda arrahmani. Sawa sawa, eh? Na hiyo inaonyesha ubingwa aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam katika lugha ya Kiarabu, kama alivyosema mwenyewe, ana afsahul arab baida anni min Quraish, kwamba mimi ni mfasihi, ni mtu fasaha wa lugha Kwa Waarabu. Ana afsahul arab, mimi katika Waarabu ni mfasihi wao, bali ya kuwa mimi nimetoka katika kabila la Kiquraish, pamoja na kwamba hilo kabila la Kiquraish ndiyo kabila lililobeba lugha fasaha ya Kiarabu. Sawa, kabila lililobeba lugha fasaha ya Kiarabu. Kwa hiyo hata Qur'ani nayo kwa kiwango kikubwa maneno yake yamekuja katika lugha ya Kiquraish. Sawa sawa, lugha ya Kiquraish, ya Kiarabu lakini Kiquraish. Na ndio maana hata Sayyidina Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu alipoamrisha masahaba binaskhi alquran, katika kuikusanya Qur'an, akampa jambo hili Said ibn Zaid radhiyallahu ta'ala anhu. Na Said ibn Zaid ndio alikuwa katibul wahyi, ndio mwandishi wa wahyi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maarufu kama ilivyo katika vitabu vya tarikh, kwamba aya zilipokuwa zikiteremka za Qur'ani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kutabul wahyi, waandishi wa Qur'ani. Mmoja wao ni Said ibn Zaid. Kwa hiyo aya zinaposhuka, Mtume anamwambia Said, andika aya hii, iandike baada ya aya fulani katika sura fulani, kwa sababu aya zimeshuka mushattatan mufarraqa, zimekuja tofauti tofauti katika kipindi cha miaka 23. Kwa hiyo aya iliyoshuka katika mwaka wa kwanza katika sura moja inaweza ikahitimishwa sura hiyo mwaka wa 20 katika uhai wa Mtume, ikapita zaidi ya miaka 19. Sawa sawa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndo akawa anawaambia masahaba ambao waandishi wa wahi kwamba aya hii iwekeni baada ya aya fulani katika sura fulani. Sawa sawa. Na hili ni mujma'un alayhi kwa wale wanaosoma ulumul Qur'an. Ndio maana tunasema tartibul ayat tawqifi, taratibu, mpango wa aya hizi za Qur'ani ni tawqifi, ni jambo ambalo lilisimamiwa na Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam kwa muongozo wa Jibril kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukibadili tu utaratibu wa aya, ukifanya kusudi umebadili utaratibu wa aya makusudi, umetoka katika Uislamu. Sawa? Umetoka katika Uislamu, sababu hii ni tauqifi, tofauti na tartibu suwar, mpango wa sura hizi. Kwa sura ya kwanza Fatiha, ya pili Baqara, ya tatu Ali Imran, ya nne Nisa. Hii wanachuoni wamekhtalifiana, hal huwa tawqifi au ijtihadi? Ni tawqif kwa maelekezo ya Mtume au ni ijtihadi ya wanachuoni kwamba sura ya kwanza iwe ni Fatiha, ya pili iwe Baqara. Sawa? Sehemu kubwa ya wanachuoni wanasema ijtihadi, ni ijtihadi ya wanachuoni. Ndio maana ukitizama mushafu wa Abdullah bin Mas'ud unatofautiana na mushaf wa Ali bin Abi Talib. Sawa? Abdullah bin Mas'ud amezipanga sura katika mushafu wake ala nidham nuzul, kama zilivyokuwa zikiteremka. Sura ya kwanza Al-Alaq, sababu ndio ilianza iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Sawa. Sura ya pili Mudaththir, tumefahamiana, kwa sababu ndio zilivyoshuka vile, sio Fatiha, Baqara. Sawa sawa. Ala kulli hali kwamba ni ijtihadi, sehemu kubwa ya wanachuoni wanasema hivyo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anawaambia Makuraishi, anawaambia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Saidina Uthman alipokuwa akiwaamrisha wakina Saidina Said bin Zaid waifanyie naskhi Qur'ani, waikusanye pamoja, aliwaambia in ikhtalaftum fi shay'in au fi kalimatin faktubuha ala lughati Quraish, ikiwa mtasigana nyinyi waandishi katika tamko, basi liandikeni katika lugha ya Kiquraish. Sawa sawa, Na halikutokea hilo.
Sawa sawa. Kalimatani khafifatani ala lisan, maneno mawili ni mepesi ala lisan, juu ya ulimi wa mwanadamu. Thaqilatani fil mizan, lakini maneno haya ni mazito sana katika mzani wa matendo ya mwanadamu. Habibatani inda rrahman, lakini pia maneno hayo ni vipenzi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba maneno hayo Mwenyezi Mungu anayapenda sana. Ni yepi hayo? Mtume akasema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Subhanallahi wa bihamdihi, ili neno moja. Subhanallahi alazim, ili neno moja. Ni maneno mawili. Sema haya ni mepesi katika ulimi wa mwanadamu, lakini ni mazito sana katika mzani wa matendo, na maneno haya yanapendwa zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu akikaa akasema subhanallahi alazim wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, ajue anatamka maneno vipenzi vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini yana uzito mkubwa katika mzani wake. Siku ya Kiyama akija kuoneshwa malipo aliyolipwa kwa maneno haya mawili, atakuja kushangaa na atatamani lau umri wake wote angekuwa ameumaliza katika kusema maneno haya subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Hadithi hii imepokewa na Imam Bukhari, lakini pia imepokewa na Imam Muslim Ibn al-Hajjaj. Hadithi ya pili katika mlango huu ni hadithi ya Sayyidina Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu aidan, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la an aqula subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar ahabbu ilayya mimma tala'at alayhi shamsu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la an aqula subhanallah, mimi kusema subhanallah, walhamdulillah, na kusema alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, na kusema la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Neno hili subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar, maneno haya kuyatamka, ahabbu ilayya, ni jambo au ni maneno yenye kunipendezea zaidi, mimma talaat alayhi shams, kulikoni kitu chochote ambacho kimechomozewa juu yake na jua. Kwamba ukinipa dhahabu, mgodi wa dhahabu, kwangu mimi hauna thamani kulikoni kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Hili kwangu mimi ni bora zaidi kulikoni mgodi utakaonipa. Ukinipa nyumba, ukinipa gari, ukinipa shamba, ukinipa fedha, unipe chochote, ahabu ilayya mimma talaat alayhi shams, neno hili kwangu linapendeza zaidi kulikoni chochote kilichochomozewa na jua juu yake. Kila kilichopatwa na jua hakina thamani kwangu, hata kiwe na thamani ya mabilioni, kwangu bado ni sifuri tu, hakina thamani kulinganisha na uzito na ukubwa wa maneno subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Sawa eh? Hii ni hadithi ambayo imepokewa na Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhi. Wa anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala man qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir fi yawmin mi'ata marra kanat lahu adla 10 riqab wa kutibat lahu mi'at hasana wa muhiyat anhu mi'at sayyi'ah wa kanat lahu hirzan min ash-shaytan yawmahu dhalika hatta yumsiya.
Walam yati ahadun biafdala mimma jaa bihi illa rajulun amila akthara minhu wa qala man qala subhanallah wa bihamdihi fi yawmihi mi'ata marra huttat khatayahu wa in kanat mithla zabadi albahr. Hadithi hii ambayo inapokewa na Imam au Sayyidina Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu aidan. Hadithi ya tatu hii, zote hizi zimepokewa na Sayyidina Abu Huraira. Anasema Sayyidina Abu Huraira anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam amesema, man qala la ilaha illa Allah, atakayesema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tumesema hapa baada ya maghrib, ndio eh? Na tunasema uradi huu baada ya alfajiri, sawa sawa. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulk wa lahul hamd yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtume anasema anayesema maneno haya fi yaumin, katika siku moja, mi'ata marra, akayarudia mara 100. Ukisema maneno haya mara 100, kanat lahu adla ashri riqab, itapata malipo mtu huyo, au kutakuwa malipo yake adla ashri riqab, ni usawa au ni sawa na kuacha huru watumwa 10. Unaona? Katika ibada kubwa zenye malipo makubwa ni kumwacha huru mtumwa. Sawa? Kafara kubwa katika makosa makubwa, mtu amekutana na mkewe mchana wa Ramadhani, kafara yake kumwacha huru mtumwa. Mtu amekula kiapo cha uongo, kafara yake kumwacha huru mtumwa. Mtu amemfanyia dhihari mkewe, kamfananisha na mama yake au mmoja katika maharimu wake, kafaratu dhihar, kafara yake tahriru raqaba, kuacha huru mtumwa. Umefanya makosa ya hija, makosa ya hija, sawa sawa, kafara yake kumwacha huru mtumwa. Sawa. Kwa hiyo ukitazama ni ibada ambayo imeambatanishwa katika majanga makubwa ya kimaasia au makosa, fatahriru raqaba. Sawa sawa. Sasa ukisema subhanallah walhamdulillah la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir, ukilisema neno hili mara 100, Mtume anasema thawabu na malipo utakayolipwa na Mwenyezi Mungu ni sawa na kuwaacha watumwa 10 huru. Haijaisha hapo, Mtume anaendelea kusema wakutibat lahu mi'atu hasana, na ataandikiwa mja huyu mema 100. Amefanya mema 100, thawabu 100. Haijatosha, wa muhiyat anhu mi'ata khatia au mi'ata sayyi'a, na atafutiwa dhambi 100. Anafutiwa madhambi 100. Haijatosha, wa kanat lahu hirzan min ash-shaytan, na litakuwa tamko hilo kwake yeye hirzan min ash-shaytan, ni kinga ya kumweka mbali na shaitan, ni kinga ya kumweka mbali na shaitan.
Yaumahu dhalik, katika siku yake hiyo, mchana wake huo, hata yumsia, mpaka atakapofikiwa na jioni, mpaka itakapoingia jioni. Sawa. Kwa hiyo mchana kutwa ukisema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir mara 100 asubuhi, maana yake vishindo, mikwara, mitego ya sheitani haitakukuta mchana kutwa. Na ukirudia ukasema hivyo usiku, maana yake vishindo na mitego ya sheitani haitakukuta usiku kucha. Sawa sawa. Unahitaji jambo gani tena lingine?
100 kwa 100,
Yeah.
sio 10 tu,
100.
100.
Tumeelewa na mashekhe? Fadhila kubwa, malipo makubwa kabisa. Lakini pia wanasema ahlul ilm kwamba hata wenye matatizo makubwa, seme neno hili mara 1000, hata jambo liwe kubwa vipi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analiondosha. Wanasema ahlul ilm, walienda watu kwa baadhi ya watu wema waliotangulia wakishtakia madeni waliokuwa nayo, wakaambiwa sema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir mara 1000, Mwenyezi Mungu atalilipa deni lako. Wamefanya hivyo. Kuna watu walikuwa na shida za uzazi, wana shida za uzazi, afanye uradi wa la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir mara 1000, adumu na huo uradi, Mwenyezi Mungu anawafariji katika hilo. Ni kafara na ni tiba ya mambo mengi, hata maradhi yanayokusumbua kwa muda mrefu, mwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uradi huu la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na hakuna, kama wanavyosema wanachuoni, hakuna kitu ambacho wadhaba alaiha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam illa fiha kathirun min al-fawaid. Hakuwezekani jambo ambalo mtume amedumu nalo, sio kalifanya, wadhaba alaiha an-nabii, mtume amedumu nalo, alafu eti liwe halina faida, haiwezekani. Uradi huu Mtume sallallahu alaihi wasallam amedumu nao kwa kuufanya kwa wingi katika jumla ya nyiradi. Sawa sawa. Walam yati ahadun biafdala mimma jaa bihi illa rajulun amila akthara min, na wala haitatokea mtu yati ahadun biafdala mimma jaa bihi illa rajulun amila akthara min, na hapatatokea mtu yoyote atakayetenda amal iliyokuwa bora kuliko hii aliyokuja nayo huyu mtu aliyefanya mara 100, illa rajulun amila akthara minhu, isipokuwa mtu atakayekuwa amefanya zaidi ya hivi. Huyu kafanya mara 100, labda je mtu afanye mara 200. Lakini katika nyiradi zingine hakuna mtu atakayekuwa amemzidi kwa ujira mtu aliyefanya nyiradi hii ya la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Waqala, na akasema tena Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qala subhanallah wa bihamdi fi yawmihi fi yawmin 100 marra huttat khatayahu wa in kanat mithla zabadi albahri. Hadithi hii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutajia fadhila ya uradi mwingine, atakayesema subhanallahi Wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, atakayesema subhanallahi wa bihamdihi fi yaumin mi'ata marra, katika siku mara 100, yatafutwa madhambi yake. Wa in kanat mithla zabadil bahri, hata kama madhambi hayo yalikuwa mithla zabadil bahri, mfano wa povu la bahari. Sasa yani hamna utakachokuwa kimekuzuia kufutiwa dhambi zako, hata dhambi ziwe nyingi kama kitu gani, muda wa kuwa umeleta subhanallahi wa bihamdihi mara 100, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayafuta madhambi yale, kini katika yale saghairi dhunub, yale madhambi madogo, katika madhambi madogo. Yale madhambi makubwa utaratibu wake wa kufutwa tumeeleza huko nyuma kwamba lazima yanahitaji tauba. Madhambi makubwa kama zinaa, sawa, shirki, kuua, uququl walidaini, kuwafanyia kuwakosea adabu wazazi wawili, hizi min kabairi dhunub. Sawa sawa, hizi zinahitaji tauba, mpaka ulete tauba ndio Mwenyezi Mungu anazifuta. Lakini pia dhambi zinazohusiana na haki za watu, haki za watu, kama umechukua mali ya mtu, umevunja heshima ya mtu, umemsengenya mtu, umemfitinisha mtu, hizi hazitafutwa kwa subhanallahi wa bihamdi. Hizi kufutwa kwake zinahitaji kupata ridhaa za wale uliowakosea. Sawa, kama umemsengenya, nenda kahalalishe lile ulilomsengenyea. Kama mwambie bwana, mimi nilikusema hivi siku fulani, bwana nisamehe sana, nilikusengenya, halafu ndo ulete tauba. Sawa sawa, eh? Kama ulichukua mali yake irudishe. Sawa sawa, wala haifutiki kwa subhanallah. Mtu aliyechukua mali ya msikiti, sawa, eh? Kachukua shilingi 1000 kwenye kikapu cha msikiti au kwenye akaunti ya msikiti katoa 50,000, dhambi yake haifutiki kwa subhanallah, haifutiki, isipokuwa ni kwa kuleta toba na kurudisha ile fedha kama ilivyo katika msikiti. Na kawaida ya wizi ni tofauti na deni. Wizi ni tofauti na deni. Kama ulichukua miaka 10 iliyopita 50,000 au miaka 30 iliyopita 50,000, au paswi kuirudisha leo 50,000. Yuqawam, itathaminiwa, alafu utarudisha thamani inayolingana hivi sasa, kwa sababu ni wizi, haikuwa ni deni wala haukuwa ni kitu ambacho sijui naeleweka nikisema hivyo eh? Wanasema hivyo ahlul ilm, adh-dhulmu yughalladh fi sha'nihi, anayefanya dhulma anafanywa uzito katika jambo lake. Kwa hiyo kama alipora, basi vile vitu vitafanywa tathmini, haviwezi kuwa katika thamani, na hiyo haiitwi riba, haiwi riba kwamba umerudisha pamoja na riba. Sio riba, ndio kanuni hivyo hivyo. Kama ulichukua simu, umempora mtu simu 3310 ile kipindi kile cha miaka ya 93 94, haiwezi kuwa thamani yake hivi sasa ukienda unaipata kwa shilingi 25,000, ukasema mtu nilimpora simu yake kipindi kile, ukamrudishia leo 25,000, hata kama thamani yake kipindi kile ilikuwa iko chini. Sasa tunaelewana? Na vitu vya namna hii mara nyingi unaweza ukauliza tunafanyaje sasa tathmini yake? Yuqawam bi thamani dhahab, inathaminiwa kwa thamani ya dhahabu kipindi hiko, kwamba ilikuwa 50,000 kipindi kile dhahabu, nikiwa na 50,000 mwaka 70 napata dhahabu gramu ngapi? Kwa hiyo Sheikh Feruzi atasema bwana, kwa kipindi kile 50,000 unapata gramu 50 au gramu 40, basi tutakwambia bwana, unatakiwa mlipe gramu 40 hivi sasa. Sawa? Kwa hiyo ukiingia, mbona gramu 40 hivi sasa imekuwa milioni 8? Unaambia kwa sababu wewe ulidhulumu. Sawa? Na ukidhulumu sheria inakuchukulia kwa uzito wako. Ikiwa kipindi kile thamani ilikuwa iko chini, hivi sasa imepanda, utalipa kwa thamani ya hivi sasa, sio kwa thamani ya kipindi kile. Tumeelewana? Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Mtoro TV.